Kwa mahari ya chini zaidi ya ile mahari inayofanana na mwanamke huyo. Biduni mahari lmithli, alimpata mwanamke huru kwa mahari nafuu tofauti na ile mahari inayofanana na mwanamke kama huyo. Yani unakwenda mahala kawaida yao ukitaka kuoa ng'ombe 7, mbuzi 3 na mapesa juu, lakini wewe ukaenda ukampata mwanamke huyo kwa mahari ya chini, ukaambiwa wewe tafuta 700,000 tu, shughuli imeisha. Alimamu Alhisni asema lau kana lishakhsi waladun, endapokuwa mtu yuna mtoto, yalzamuhu, inamlazimu yeye huyu baba au inamlazimu huyu mtoto nini kinachomlazimu? Ifafu abihi, kupata tulizo la ndoa kupitia baba yake, kupata tulizo la ndoa kupitia baba yake, kwa maana baba ndiyo mwenye majukumu ya kumtafutia ndoa mwanawe. Wabadhala lahu, na baba akampa mwanawe mahara hurratin, baba akampa yule mwanawe ama kijana wake mpwao anayemlea akampa mahara hurratin, mahari inayotosha kwenda kuoa mwanamke huru. Tumesema kwa kawaida mwanamke huru mahari yake inakuwa juu kulikoni ama mjakazi ama mtumwa, mahari inakuwa chini. Tukaeleza pale nyuma hata utaratibu, mwanamume huru anaruhusiwa kuoa mpaka wanawake 4, lakini mwanamume mjakazi kwa maana ya mtumwa, yeye kuwa kwake anaruhusiwa mwisho wa ngapi? Ha? Wawili. Hata kule ukienda kwamba kakamatwa mwanamume huru ugoni anachapwa bakora 100, si ndio hivi? Lakini akikamatwa ugoni mtumwa anachapwa bakora ngapi? 50, nusu. Yeye anatakiwa nisfu ma ala almuhsanati, wanamume na wanawake. Mlevi, ingekuwa tuna mahakama ya kadhi, kakamatwa mtu yupo tungi anakula hadharani bakora 40, si ndio? Mlevi anakula bakora ngapi? 40. Lakini kama mlevi mwenyewe atakuwa mtumwa anapigwa nusu, anakula ngapi? 20. Lakini ndo mahakama zetu za kadhi kibogoyo hazina meno, utashtakiwa na serikali kutia watu makwaju. Tayib, wabadhala lahu mahara hurratin, baba ama mlezi akampa mwanawe mahari inayotosha kumpa mtu huru. Tunasema la yahillu lahu nikahul amati, Mtoto yule haruhusiwi tena kwenda kuoa mwanamke mjakazi, si ndio hivi eh? Kwa sababu ima pesa ya kutosha ya kupata mwanamke huru anayo, si ndio hivi eh? Sasa tena kwa nini akatafute mtumwa? Tutasema mbeleni huko inshallah. Wakadha lau wajada duna mahari lmithli faqat, na hukumu ndiyo hiyo hiyo.
Kwamba uruhusiwi tena kwenda kuoa mtumwa. Hukumu itabaki hiyo hiyo. Ikiwaje? Lau wajada duna mahari lmithli, endapo kijana akapata mahari iliyo chini ya mahari inayofanana na mwanamke yule fakat, lakini sasa wawajada hurratan tardha bihi, mahari aliyopata inakaribia au nusu ya mahari inayotosha kumuoa mwanamke huru, lakini akampata mwanamke huru aliyeridhia kiwango hicho hicho, au mimi nitachukua hiyo hiyo robo ama nusu, lakini utalipa kidogo kidogo maishani mwetu mote, karidhika mwenyewe. Wawajada hurratan, na akampata mwanamke huru, tardha bihi, anayemridhia mwanamume yule kwa hali hiyo hiyo. Ikiwa sura ndiyo tumesema, hukumu ndiyo ile ile, kwamba lam tahilla lahul amatu, kamwe haitaruhusika kwake kumuoa mjakazi. Fil asahi, wallahu a'lam. Akaendelea imamu asema kule katika aya, kama mnakumbuka, tukasema dhalika liman khashiya la'anata, si ndio hivi eh? Sasa ili neno anati, anakuja alimamu Alhisni anasema wa amma la'anatu fil asli, ama neno anat katika asli ya saa ya Kiarabu, fahuwa almashaqqatu walhalaku, ni ule ugumu na kufa na kupotea, ndiyo maana ya anat katika asili ya lugha ya Kiarabu. Lakini walmuradu bihi huna, na kilichokusudiwa kwa neno anatu hapa azina, dhalika liman khashiya lanata, eh? Ile zina ambayo inakwenda kusababisha majambo. Kwa hiyo hapo kilichokusudiwa sio ile maana bali ni gharadhu minal maana. Gharadhu minal maana, manake maana sasa anasema ni zina. Sasa sio kilichokusudiwa zina, bali gharadhu minal maana. Ikishakuwa zina ndio nini? Ndio inaitwa gharadhu minal maana, kama vile tulivyokuwa tunasema kuna kitu kinaitwa gharadhul gharadhi, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndio mkifunga mnatakiwa mfikie kuwa wacha Mungu, lakini sio lengo kusudiwa hilo, hilo ni gharadh, lakini kilichokusudiwa ni gharadhul gharadhi, ni lengo la hilo lengo. Kwa maana mkiwa wacha Mungu ndio nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Hii ndio target ya funga. Mnatakiwa mfunge mwe wacha Mungu, kwa sababu mkiwa wacha Mungu mambo yenu yataenda mepesi mepesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wattaqullaha wa yuallimkumullah walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna. Kwa mlitakiwa mfunge mpate kuwa wacha Mungu. Mkiwa wacha Mungu tumetoboa. Hii tunaita gharadhul gharadh, nyuma ya pazia. Anayefunga anatazama ucha Mungu tu kamaliza. Kuna jambo kishakuwa mcha Mungu hata kwenye maisha ya akhera, kwenye kufa pia, wal aqibatu lilmuttaqin. Mnatakiwa mfunge mpate kuwa wacha Mungu. Mkiwa wacha Mungu basi mnapata mwisho mwema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana watu waombe sana kupata mwisho mwema. Malesh ndio asema walmuradu bihi huna zina. Kwa nini? Asema liannahu sababu mashaqqatil jaldi, liannahu, kwa sababu ile zina sababu mashaqqatil jaldi. Kuna aljildu waljaldu. Kinachokusudiwa hapa sio aljildu ngozi, aljaldu makwaju, kichapo, mkongoto, ndio aljaldu. Fajliduhum 80 jalda, sio jilda. Kwa sababu zinaa sababu mashaqqatil jaldi, Ndiyo sababu ya mtu kupata taabu na mateso ya makwaju. Awirrajmi, au ndiyo sababu ya kupata kipondo cha kupigwa mawe mpaka kufa. Alladhi fihi halakuhu. Rajmi ni jambo ambalo ndani yake kinapatikana kifo chake bwana huyu. Kwa lile neno lenye alaanat ni tabu, misukosuko, mateso. Kwa kuwa ni mateso, wanasema kilichokusudiwa zina mimbabi majazi mursali, eh? Kwa hiyo sasa itakuwa ni nini hiyo? Mimbabi dhikri lmusabbabi ala sababi, mimbabi dhikri almusabbabi ala sababi, kimetajwa hasa kile kitakachosababishwa dhidi ya chanzo. Walaisa almuradu, kule kasema Allah dhalika liman khashiya madha alanata, kwa mtu anayeogopea majanga yatakayopatikana kwa sababu ya zinaa. Sasa walaisa almuradu, na sio kusudio la hapo, bikhaufi zina, eti mtu kuiogopa zina kama zinaa, an yaghliba ala dhannihi, ikawa imeshinda katika mtazamo wake, anaona alwuquu fihi, lazima ataenda kuzini. Si kwamba anaogopea kwamba atakwenda kuzini kama kuzini. Walaisa almuradu, na sio kusudio la hapo, bikhaufi zina, eti mtu anaiogopa zinaa kama zinaa, an yaghliba ala dhannihi, kwamba imechukua nafasi kubwa katika akili yake, alwuquu fihi, kufanyaje? Kuingia katika hiyo zinaa. Sio lengo lake kwamba huyu bwana liman khashiya alanata, anaogopa atakuja kufanya zinaa. Sio liman khashiya alanata kwa maana ya kwamba anaogopa asije kufanya zinaa. Balil muradu, bali kinachokusudiwa an yatawakkaahu la ala wajhi nuduri, an yatawakkaahu, kuliingia ilo janga la zinaa, la ala wajhi nuduri, sio katika ile sura ya nadra, itatokea mtelezo wa nadra, la. Walaisa ghaira khaifin min ilmin, na wala sio kusudio kuwa ni mtu asiyeogopa, ghaira khaifin, asiyeogopa min ilmin, kwa kule kujua kwake, annahu yatajannabu zina, kwamba yeye anaweza kuiepuka zina. Katika sura zote mbili, dhalika liman khashiya al'anata, sio usije ukadhania maana yake eti anaogopa tu kwa kule kufanya zina, na wala sio yule ambaye hana woga kwamba yeye kwa kuwa ana uwezo wa kuiepuka. Hapana, lakini hasa ghalabatu dhanni bittaqwa walijtinabi, ni ile kuchukua nguvu kubwa katika akili yake kwa kushikamana kwake na uchamungu, walijtinabi, na kuikwepa zinaa, yunafi lkhaufa, jambo ambalo linalopingana na woga wa kawaida. Ndiyo maana wale tunaosoma kitabu hiki pale nyumbani niliwaambia katika vitabu vinatajwa mu'tamad katika fiqhi madhhabu Shafi ni kitabu hiki. Kina maneno ya mzunguko, lakini ni kitabu mu'tamad, maneno yake yamechujwa. Na ndiyo maana al-Imamu al-Hisni alitumia nguvu kubwa katika kufafanua, hakuieleza ghayatu takribi katika sura ya wepesi.
Ndio maana anatoa, anafafanua, anasema mfano wake fa, hiyo fa inaitwa fa tamthilia. Ha? Fa hiyo hapo, fa katika zile fa nane au fau zenye maana nane, kuna hii inayoitwa fa tamthilia. Fa kwa mfano, ndio maana yake. Kwa mfano, man ghalabathu shahwatuhu, yule ambaye zimemzidia, zimemkamata hamu zake, waraka taqwahu, ukawa mwepesi, ama kwa lugha nyingine legelege uchamungu wake, fahuwa khaifun, huyu tutamwita khaif. Wa man dhaufat shahwatuhu, na yule ambaye hamu zake zimekuwa nyodoro kidogo tu, wa huwa yastakbihu zina lidinin, na hali ya kuwa yeye anaichukia zina. Wa huwa yastakbihu zina, na hali ya kuwa yeye anaichukia zina. Kwa nini anaichukia? Lidinin, kwa sababu ya ukubwa wa dini yake. Yani dini imemchukua zaidi kiasi anachukia zinaa kwelikweli. Kiwango chake cha dini ni kikubwa. Lidinin au muruatin, au anauzingatia utu wake. Mimi nikikamatwa nimezini hivi, si nitakuwa nimevuka nguo? Anajithamini ile murua wake, utu wake, uungwana wake, anaichukia, hataki kujilet down mwenyewe. Au hayain, na kule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhayau min alimani, Au kwa sababu ya ukubwa wa haya aliyonayo. Idha lam tastahi nini le fasna ma shita, Kama umeumbwa huna haya, basi kibali unacho, wewe fanya chochote kile, choma kunguru, kula, si una haya bwana, sababu haya ni katika imani. Anasema fahuwa ghairu khaifin laanata, huyu bwana anakuwa maana yake hayaogopi majanga ya zinaa. Wa in ghalabati shahwatuhu, lakini kama yatakuwa yamemzidi sana matamanio yake. Kule mwanzo alitumia neno waraka taqwahu, uchamungu wake ulikuwa duni, mwepesi, lakini hapa matamanio yake ni makubwa, lakini wakawiyati taqwaho, si ndio hivi? Uchamungu wake ukawa ni wa hali ya juu. Fafihi taraddudun liimami lharamaini, hapa kuna kutaradadi kidogo kwa mujibu wa fatwa ya Imamu lharamaini. Wal asahu annahu la yajuzu lahu nikahul amati, na kauli yenye nguvu zaidi sahihi, mtu kama huyu kwa kuwa uchamungu wa kweli, matamanio yashamshika, lakini ana uchamungu wa hali ya juu kiasi kwamba ana uwezo wa kujidhibiti hatokwenda kwenye mabalaa ya uchafu. Kwa kuwa uchamungu wake ni mkubwa, hana sababu mtu huyu ya kwenda kuoa nani? Mtumwa. Aendelee kuvumilia, atafute mahari inayotosha ya kuweza kuoa mwanamke gani? Huru. Si ndio hivi? Kawaida mwanamume huru anatakiwa aoe mwanamke huru. Sasa mpaka unaruhusiwa kuoa mwanamke mjakazi kwa maana ya mtumwa, papitwe, sio kirahisi rahisi tu. We mwenyewe unajijua kama Qur'ani inavyosema, balil insanu ala nafsihi. Ndio maana hapa shekhe akasema wa in ghalabati shahwatuhu, endapo zimemzoa, zimemchukua hamu zake, zimemshinda, yuko nyaku nyaku, mzuka upo juu, arosto, hana mke huyu, lakini kwa bahati nzuri wa qawiyati taqwaho, lakini Uchamungu wake ni wa hali ya juu, ana uwezo mkubwa wa kujidhibiti. Fafihi taraddudun, hapo kuna taraddud, kwa maana kauli mbili. Kuna kauli mbili kwa Imamu al-Haramaini. Lakini katika kauli hizo, wal asahu annahu la yajuzu lahu nikahul ama, huyu bwana hatoruhusiwa kufikia kwenda kuoa nani? Mjakazi, kwa sababu unakwenda kuoa mjakazi kwa sababu hujiwezi. Unaweza ukalingia balala zinaa akakukuta ukaenda kupigika. Wabihi, na kwa fatwa hii, kwa kuwa uchamungu wake mkubwa siwe mjakazi, qataa al-Ghazali, ndiyo aliyopita Imamu Ghazali. Ni hivyo, si vingine. Kigezo nini? Uchamungu wake mkubwa, anajiweza kidini, yani ile zinaa anaichukia na anaweza kujidhibiti. Wabihi qataa al-Ghazali. Kwa nini? Liannahu la yakhafu alwuqua fi zina, kwa sababu yeye haogopi kuingia katika machafu yakampelekea kukong'otwa. Haogopi sababu anajiweza, anaweza kujikontrol. Sawa. Wa khaifu laanati, na ama yule anayeogopa kuingia katika majanga ya zinaa, lau qadara ala shirai amatin, laiti kama ataweza kumnunua mjakazi, kwa maana yeye hana mjakazi. Kama atataka kuoa mjakazi, maana yake anakwenda kufanya nini? Kwenda kuoa mjakazi wa mtu mwingine, si ndio? Mjakazi akiwa wa kwako, si kwamba unamuoa wewe, unampitia tu. Mjakazi wako hamna kuoa, si ndio hivi eh? Unaweka unaendelea, fanya yako, umekwama rosto, unaweka unaendelea. Ndio mjakazi akiwa wako. Hata kama una wajakazi 9,000, unamteua tu leo yupi, bandika bandua mjakazi. Sasa ama suala la kuoa mjakazi, maana yake tunajadili mjakazi si wako, wa mtu mwingine. Ndio anasema wa khaifu laanat, ndio hapo sio? Na yule anayeogopea kuingia kwenye machafu, lau qadara ala shirai amatin, lakini kama ataweza kumnunua mjakazi ikawa anamiliki, basi lam yahilla lahu nikahul amati, hana ruhusa yeye tena ya kuoa nani? Mjakazi. Yeye atamnunua, atabaki kuwa anamiliki nani? Mjakazi fil asahi. Kwa hiyo yeye atakuwa anaweka tu, sio kwamba tena habari ya kuoa. Pameelewekwa? Kama huyu ambaye walau kana fi milkihi amaton, endapo bwana huyu alikuwa anamiliki mjakazi, lam yahilla lahu nikahul ama, haruhusiwi tena kwenda kuoa nani? Mjakazi. Mmeona watu wawili hao, anayemiliki mjakazi uwezo wa kifedha hana wa kumpata mwanamke huru, ajipange kutafuta fedha ya kwenda kuoa mwanamke huru, sawa sawa. Huyu mjakazi anayemiliki ataruhusiwa kuwa anafanya nini? Anapitia pitia tu, kashikwa leo mambo yamezidi, anakwenda anadurusi, anarudi nyumbani mwepesi wa ndengeleko, wanaita yoyorwa. Basi unakaa tena, umekwama tena, unaenda una nini, unatoka mwepesi yoyorwa, kinyumbani. Sasa sijui Sheikh Rashidi kule Kimakonde mwepesi, sijui tunatamkaje. Allah karim. Mmeelewa eh? Akishakuwa mtu anamiliki mjakazi, naeleweka, anaye na pesa za kuweza kutoa mahari ya mwanamke huru hana, si ndio hivi? Basi huyu bwana aridhike kuwa anamdurusi durusi yule mjakazi, hata kama hana ubora ule anaotaka yeye, viwango vyake yeye. Tena hapa akakwamue shida tu, Ma la yudraku kulluhu la yutraku kullu au jullu, kisichowezekana kukitimiza chote uache kabisa. Sina uwezo wa kumpata mwanamke huru, lakini mie ndani ninaye mtumwa mjakazi huyu mwanamke, basi sioi, nitatafuta pesa, nikipata naenda kuoa mwanamke huru, lakini huyu niliyekuwa naye nitakuwa na durusi durusi tu, si ndio? Na durusi durusi. Ukimtaka shehe wa kukufundisha Mughni Labibi an kutubil aaribi, hujampata. Umempata shekhe wa Qatrun Nada, basi huyo huyo nenda katwali twali, kaweke sawa Qatrun Nada yako, kaiweke sawa. Siku Mungu akijalia umempata shekhe sasa wa kukufundisha Mughni Labibi, unaenda kula vitu vya hivi. Sijui naeleweka eleweka kidogo. Huyo wa kwanza. Lakini wa pili akaambiwa hana ndoa na hajampata mwanamke huru, lakini uwezo wa kumnunua mjakazi akafuga kipindi hiki ambacho anasubiria kumpata mwanamke huru mwenye vigezo vyake. Si kwa sababu katika tafsiri mbili tulizozitoa, fankihu ma taba lakum minan nisa, pale nyuma mnakumbuka kuna mahala tumeifasiri ma kwa maana ya man, na itaba ikaja kufanya kazi biitibari lafdhi la biitibari lmaana. Kwa hiyo taba ikawa inarudi kwenye ma, oeni yule ambaye kakunogeeni miongoni mwa wanawake. Na imma tukafasiri kwa maana ya ijazun bilhafi, fankihu ma taba lakum minan nisai, fankihu bima taba lakum, oeni kwa mujibu wa kile kilichowavutia kutoka kwa wanawake. Kwa kila mmoja ataoa kwa vigezo vyake. Ndoa inakwenda kwa mujibu wa nini? Wa vigezo. Mwanangu Katundu yeye anataka mwanamke mwenye matege, au sio Sheikh Katundu? Yeye anataka mwenye matege, basi wewe subiri umpate huyo. Inawezekana wapo chungu mzima, watu wasikuseme kwa nini mpaka mimi nataka mwenye tege na tege lake nataka la wastani, isiwe tena kama tunacheza rede tena tege lenyewe limezidi ya mpira upate kupita. Sasa huyu anasubiri mpaka ampate. Sasa kila akihangaika ajampata huyo, lakini uwezo anao, anaambiwa kama yupo mtumwa nunua, kaa naye upate kusukutua mara moja moja tu, nakaa unasukutua arosto zako mpaka ukimpata yule ndiye, au sio? Shemneti ya yeye anataka mwanamke mwenye macho makubwa alafu meupe ya Kisomali. Shehe, nimekuletea mwanamke mzuri kabisa. Mzuri kwako. Hakuna mwanamke mbaya, kila mmoja, kwa sababu yule ambaye wewe unamuona mbaya yule, kuna mwingine kapagawa. Ndio maana wanaposema walikulli saqitin laqitun, kila kinachoanguka yupo muokotaji wake. Yaani wewe kwa hali yako ukiona 500 uhangaiki kuiokota, sema sasa mimi nainama kwa ajili ya 500. Lakini kuna mwingine akiona 500 kwanza anakanyaga na minya breki, anaangalia huku na huku, hal man yarani, yupo anayeniona? Alafu kama anajikuna kaondoka nayo, kwa sababu walikulli saqitin. Mara moja tulipata kusema hapa, we tazama, sisi watu wa Maputo pengine tunaona kwa hawa mabinti wa sasa hivi hapa Maputo hakuna wa kuoa. Tunaenda Buguruni, Ilala, Tegeta, Vituka. Lakini watu wa Vituka wamepagawa na wanawake wa huku. Kila Jumapili na Ijumaa unaona magari ya sheba yanaingia. Lakini nyinyi wenyewe wa huku mmesema huku hakuna mwanamke. Lakini wa huko wanakuja kwenu wanasema huku ndio kuna vyuma. Na ujue hivyo hivyo kule mnakokwenda mnasema ndio kuna vyuma, watu wanakuchekeni. Yaani hao wamechanganyikiwa, wamekuja kuoa huku, huku kuna mwanamke huku. Kwa nini unadhani? Usichanganyikiwe. Walikulli saqitin laqitun, kila chenye kuanguka kina nini? Muokotaji.
Wazee hawa akina Mzee Abdallah wana methali zao, wanasema, na mpaka kwenye kanga iliandikwa, ukisema mimi cha nini, basi wenzio wanasema mtakipata lini. Wewe unamtukana mkeo, unamdhalilisha, unamtupia mifuko yake ya rambo, talaka tatu, sikutaki tena. Yani kile kitendo cha kutoka pale, kuna mtu ananyanyua mikono, alhamdulillah, mwanamke umeachwa wewe, Allah malik. Ikishaenda tu moyoni anasema ikishaenda tunakwenda kutangaza jenge. Wakati huo umemfukuza na kashfa chungu mzima. Huu ni mfano Mwenyezi Mungu anatufundisha kwenye yule mdudu tuliomtaja Alhamisi, el-khumfusa au khumfisa, khumfusau au khumfisau, jina lake ndio hilo, usione tusi eh? Ndio hilo jina lake. Sisi Wandengereko tunamwita bimbili samavi. Sasa sijui Ustadhi Umari kule Urangini mnamwitaje khumfusau? Sisi tunamwita hivyo. Wazambia wanamwita chitutamanyi. Naamini hata wa Makonde kinafanana na Kimakonde eh? Chitutamanyi. Yaani Mungu anatoa darsa pale kwamba mwanadamu kashikwa na haja, anachutama, anatoa vitu, alafu mwingine anafukia aibu, jambo baya tena. Mwingine anajisaidia huku anatema mate, lakini akija yule mjamaa anaona hii kuliko biriani, anachukua, anaamini atanyang'anywa, anachukua, anaenda kuficha apate kula kidogo kidogo. Ndio maana ya kuitwa chitutamanyi, anabimbilisa, anaenda kuficha biriani yake. Ni mnaelewa hivyo eh? Ndio maana ya kusema wazee, ukisema wewe cha nini, basi wenzio wanasema nitakipata lini. Bimbilisa mavi anaona hii biriani hatari kuliko biriani aliyopika Miraji. Kwa hiyo ndoa zinakwenda kwa vigezo vya muoaji, na ndio maana hata baba anapomwambia mwanawe uolewe ama umuoe binti huyu, kama mwanawe hajaridhishwa na yule mwanamke, baba kama ana vigezo vya msingi anatakiwa amkinaishe mwanawe, kwa sababu mwanawe macho yake hayajaelewa. Huwezi kumwambia tu lazima uoe. Kaa naye mwanao umkinaishe. Unadhani kwa nini mimi nimependa umuoe yule? Kuna kadha, umkinaishe, sio muongopee, utapata madhambi. Mkinaishe kihaki kabisa, yani vile vigezo ulivyoviona wewe, hakikisha kwamba na mwanao naye akolee. Hapo ndio utaenda kuyaona mapenzi bora. Kama hajakolea Kwa nini? Kwa sababu kwanza watu wa sasa sio wale. Mie rafiki yangu Sheikh Walidi ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa kapewa mke na shekhe wake Sheikh Muhammad Ayubu, hakuuliza wala hakuguna, na mpaka leo yupo naye, mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu. Watu wa nyuma kwenda nyuma huko kwa wazee wazee, lakini Gen Z hiki kizazi cha kina Msomba hiki, kina Katundu, kizazi hiki na shehe kashakufa bwana we, mimi nilikuwa namfurahisha shehe tu bwana we, we una jambo la kukaa na mimi, nendaga huko. Unamwacha kwa sababu shehe kashafanyaje? Kafa. Jana tulikuwa kwenye maziko, Ustadhi Muhammad Ndete wa Qurani kafiwa na babake mzazi. Katika jumla ya mambo yaliyosemwa, Sheikh Umar bin Yusuf Ndete alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Mkali. Kawa mwanafunzi mpaka akawa mwanafamilia, kijana wa ndani. Shekhe akaona kijana huyu mie nampa mke, akampa binti yake. Ndio wanapatikana watoto wa kina Muhammad ambao ndio jina la huyo shekhe wake Muhammad Ndete, na ndugu yake Ustadhi Muhammad Ruambo, wale mama zao baba mmoja mama mmoja. Wewe unaweza?
Watoto wa sasa hivi shekhe anakupa tu. Pengine wewe sasa mzuka wako unataka mwanamke mweupe, shehe anakupa kitu mpingo. Nasema mzuka wako unataka mpapae, shekhe anakupa toleo la mwisho kama nuni tu huyu. Unasemaje? Wenzetu walielewa maneno ya Imamu Ali, ana abdu man allamani harfan min kitabillah inshaa baani wa inshaa ataqani, mimi ni mtumwa yule alionifundisha walau herufi moja katika Qur'ani. Ana khiari yake, akitaka ataniuza na akipenda ataniacha huru. Sasa shekhe leo, shekhe wangu ananiambia chukua mke huyu, tena mimi nanyongorota. Yani wenzetu wanampokea mwanamke kama huyo kwa raha na furaha, tena anaona fakhri, anatamba, mke kanipa shekhe huyu. Sasa aliyeheshimu katika kizazi kijenzizi atamuoa huyo, na shekhe akifa atabaki naye, lakini huyo atamtafutia mitala na atanyanyasika huyo. Sio mitala kwa maana ya sunna ya Mtume, ili mradi tu kumfukia yule. Nilivumilia sana, sasa wakati wangu mzee shehe kafa, wacha sasa, nimekosa vitu vyangu ninavyovipenda, sasa wakati wangu. Atanyanyasika kweli kweli. Kwanza huyo mwanafunzi anayetamani aoe kwa shehe wake yuko wapi sasa hivi? Waliyadhu billah, labda wapo wanaotamani wazini tu pale watoto wa shehe. Wapo wanafunzi hao, shehe yupo kwa shehe wake anazini, wengine mpaka anaacha mimba, anatwalii kwa shehe, anachukua ilmu, kwa mtoto wa shehe anachukua vitu vingine. Shehe mtihani wanafunzi wa siku hizi. Oh. Na usipokuwa makini kwa mtoto wa shehe mbali hapo hapo kwa mkewe shehe, na yeye anataka hapo hapo. Naamini hawa kina jidada mama nyingi. Allahu akbar. Mungu atuongoze na aturekebishe. Maana yake nini? Yaani wewe unajipanga kumkwaza shekhe wako, lazima uharibikiwe. Yaani hicho unachokifanya unafanya nini? Unamkwaza shekhe. Mwanafunzi jambo lake anatakiwa amfurahishe shekhe wake, wewe unamkwaza, basi umezidiwa, mwambie shekhe, shekhe, naomba kama utavutiwa niozeshe huyu dada yangu, binti yako. Mwambie umezidiwa, tafute mzee mmoja, nenda kamlilie, nioe kwa shekhe na udugu wetu uzidi. Basi yule mzee atatengeneza Kiswahili, mzee ndio mzee, mzee ashindwi la kusema Kama jambo la kheri hakuna mzee anayekataa. Kama jambo la kheri mzee atajitwisha, ataenda kutengeneza maneno, shehe atasomeshwa, atajaa kwenye mfumo. Lakini sio unamharibia shekhe. Tayib, wapi tunaendelea? Ashartu rabiu, sharti la nne la kuruhusiwa mtu muungwana kuoa mjakazi. Manake yani masharti. Muungwana anawezaje kumuoa mjakazi? Tumeanza hili nambari 4. Ashartu rabiu fi jawazi nikahi lamati, kuhusiana na kufaa kumuoa mjakazi. Alla takuna tahtahu hurratun, huyu muungwana mwenyewe mwanamume pasiwe kwenye himaya yake yupo mke huru tayari, anaye mke na mke aliye naye ni nani? Ni huru, asiwe naye. Yumkinuhu listimta'u biha, tena mwanamke huru ambaye anaweza kula naye raha, lugha za vijana wa leo, anaweza kuenjoy naye. Yumkinuhu listimta'u biha, inamwezekania kupumzika naye.
Na istimtaa sio kunini tu, hata ile story, mkono kuegemeza, zote istimtaa hizo. Unasemaje? Wewe unaweza ukaruhusu mtu aje uone anaegemeza mkono kwa mkeo? Unaruhusu hilo? Maana yake lile jambo maalumu. Basi hata yule ile kuweka mkono tu kwa mtu mwingine, haka kiroho kwatu, mara kaweka kichwani kama anamsomea rukuya, mara kaweka kifuani kama vile anapima pressure, mara kaweka tumboni kama anapima harakati ya ujauzito. Ile raha nayo. Ninyi mnakaa kaa tu nyinyi kuoa mtaki. Kuna mambo mengine huwezi kuyajua kwamba yapo duniani hapa mpaka uoe. Na ndio maana siku ile tulisema, kusema kwa kweli, tuseme taratibu, kijana kama bado hajaoa hatuwezi kumsifu kuwa na akili timamu. Labda yule ambaye ameoa kapata mtihani, kafiwa ama kaacha, lakini hajawahi toka azaliwe, anajisifia mtaani, mimi nina akili hatari, mimi genius. Genius ungekaa wewe hivi unateseka. Sasa una akili wewe mwenyewe ujihurumii, akili unaitoa wapi? Yaani unamkuta mtu anajisifu kwamba yeye ana akili msomi, alafu anasema Mungu hakuna. Sasa wewe una akili wewe? Wewe unaona vitu mwilini vimejipanga vyenyewe tu. Kama huamini kuna Mungu, manake wewe huna akili. Manake Mungu utamjua kama alivyosema mwenyewe katika Qur'ani, wa fi anfusikum afala tubsiru. Yaani hata katika upande wako wewe mwenyewe ukikaa chumbani unakagua kiungo baada ya kiungo, unamuona Mungu. Baba anacheka hapa. Kaa peke yako chumbani, funga milango, kikague kiungo baada ya kiungo, alafu kiangalie kiungo hicho hapo sasa hivi kipoje na baadaye kinakuwaje. Unamuona Mungu yule, huwezi kubisha. E bwana we angalia kinywani, Mungu amejaza matenki mangapi ya maji? Mate yapo tu, taka we tema mpaka jioni, hayaishi mate. Lakini kitazame kidevu chako kwa wewe uliyekuwa kuwa kidogo, si unaona ndevu hizi? Shekhe, zinyoe kwa mafuta zote, au kitaka chimba ndani, huwezi kuona vishina huku ndani, vishina hamna. Wiki siku mbili tu ukipapasa unaona unapana jichoma choma, zinatoka wapi? Mungu huyo. Wa fi anfusikum. Alafu wakati mwingine Mungu anatujaribu vitu. Ukikaa na mtu kidogo, mmetoka kufuturu, tumbo limekaa vibaya kidogo, unaweza kusema ana jamba. Yaani Mungu tu anaonesha kwamba vyakula vinagongana tumboni, zika pop, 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 tumboni, na asiyejua anatoka anaenda kutawadha tena. Hilo tumbo, Mungu huyo. Inafika wakati unashiba ile kwa kinyumbani tunaita nde nde nde, pa kuingia kingine ukioni, baada ya nusu saa tu shibe ishaondoka. Mungu huyo. Ndio maana baba yangu alikuwa anasema kilalamika lalamika wakati wote na njaa, anakwambia njaa ndiyo mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda. Njaa ndio mwenye nini? Tumbo lake. Njaa ndio mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda tu, anakuja kwa muda fulani, anaondoka, anarudi mwenye mzee njaa. Lakini hayo yote ni nani? Angalia kwa uwezo wa Allah, macho yako yanaposimama mahala palipo wazi, kulea mnapofika kuona macho yako, alafu wewe tukwambie umeona ulipofikia kuona, wapi? Pakiwa wazi, unasema nimeona kule, ile itakuwa za kiemu. Ayatembea kwa miguu mpaka ufike pale ulipoona za kiemu, masaa chungu mzima, lakini jicho lako lilifika kwa sekunde moja. Nani huyo? Wewe unajiona wewe tu. Sasa huwezi kujisifu na akili wakati unakataa kwamba hakuna Mungu. Hey, huwezi kuwa na akili timamu kama unabisha Mungu hakuna. Lakini pia hatuwezi kijana tukamsifia na akili timamu kama hajawahi kuoa.
Kwa nini? Wewe unadhani? Kwa sababu tuseme taratibu, mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe msumbufu, mwanamke ni kiumbe hana jema. Mfanyie mambo 9,000. Mtoto wa kaka yake anataka kuolewa, anataka ilo abaya, we huna, anakutoa mana zote, yale yote uliyofanya huko nyuma. Ndio maana Mtume alisema takfurnal ashira. Hivi kweli watoto watatu, hata akiwa mtoto mmoja, mwanamke anafikia kumwambia mwanamume hivyo, akitakiwa wanaume watoke mbele, wewe unatokea. Huyo mtoto umeokota kaa uyoga, si mimi huyo. Kwa hiyo mwanamke kwa sababu msumbufu, ana tabu, ukiwa na akili timamu ndio utajua namna ya kukaa naye. Siku unayotaka mnong'one, inawezekana yeye kaamua tukagoma, na sababu hamna. Pengine mmekula wali nyama, lakini ashaamua kagoma, ndio nipishege huko, limerudi tena, watu wasijipumzikie. Unanielewa kwa mimi leo nina hamu ya rasti hivi, nyinyi mnaelewa eh? Sasa wasiooa wale ndio hawaelewi wale. Mwanangu Chidada na Msomba wanachekea chini chini. Kwa sababu hawaelewi, na wanaelewaje na akili hawana. Wanazo za kuvukia barabara. Pambaneni muoe. Nyinyi mnaona ujanja wa kutia hiyo akili ya kutilia irabu. Akili ya kutilia irabu na akili ya maisha ziko mbili tofauti, shekhe. Usijione una akili darasani ya kutia irabu ukadhani ndio akili ya maisha hiyo nyingine, akili ya maisha nyingine na ya irabu nyingine. Unaweza ukamwona mtu mzito kufahamu kwenye irabu, lakini yuko makini kweli kweli kwenye kuishi na mke, kwa sababu hizi ni akili mbili tofauti. Sasa mpaka unamuuliza wewe unashindwaje kuelewa darasani? Na yeye atakuuliza wewe unashindwaje kukaa vizuri na mwanamke? Kwa sababu hiyo ndio Qur'ani, Sheikh Ramadhan. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mungu kagawa, wewe anakupa hiki, yule anampa kile. Haikuwa shida. Minazi na mikorosho Mungu akajaza pwani. Mwanza akakutana na vitu vingine, kampeleka Sangala kule na Sato. Mkamba akajaza vitoi, mabungo. Kajaza mafenesi. Yaani ile kuwa mingi mifenesi mpaka miti yake wamegundua Wazaramu inatosha kuwa mbao, na wazungu wameiona, wamekiri kwamba mbao ya mfenesi sio mchezo shekhe. Mi bahati nzuri nimefanya biashara hiyo ya mbao. Najua mbao za mfenesi, mfenesi uliokomaa huwezi kufananisha na mbao yoyote. Lile jina tu mninga na mvule basi, lakini mbao ya mfenesi shekhe hatari. Kapeleka Mkamba, Msanga Msanga huko. Wapale Wasambaa Mungu kawapa maparachichi. Lakini kwa sababu ili wapate kula, parachichi halijawahi kuwa na ladha tamu, lakini watu wanayapenda wananunua. Kwa sababu yasingependwa wangepata nini wale? Maki ulishika parachichi kulila unatakiwa ufanye mazoezi zaidi ya miezi 6 ulizoee. Halina ladha yoyote, lakini kwa sababu ile ni riziki na wale lazima waishi, Mungu lile akatia mapenzi kwenye nyoyo za waja wake wapende parachichi. Hata ukimwambia mtu hebu simulia utamu wa parachichi, we acha tu, lina ladha gani? Lakini kwa sababu ule ni mgao wa Mungu na wapate riziki, wanayauza kweli kweli. Nyinyi mnasemaje? Mpango wa Mungu. Sasa usiulize lina ladha gani, we kula tu.
Na yakipotea shekhe ni shilingi 3,000 moja.
Mkwe wangu anasema yakipotea mpaka 3,000. Ukienda kwa wakwe zangu kuna tunda linaitwa doriani. Kama una moyo dhaifu ukai kwa sababu doriani unaliweka lelini likiiva kule huku unalisikia.
Lina harufu mbaya hilo. Lakini wenyewe Allahu samad, kama yule kumfusa anavyopenda lile jambo. Nyinyi sijui mnanielewa eh? Ndio mgao wa Mwenyezi Mungu. Wewe umuhimu wa Wandengereko, mashehe wengi ndio walitakiwa kuwa matajiri, lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake mikorosho kapeleka kwa Makonde. Subhanallah. Shekhe, Tanzania korosho namba 1 ni Umakondeni na namba 2 Lindi, Mtwara. Katika gredi za korosho ni Lindi, I mean Mtwara namba 1, Lindi namba 2. Ndio gredi bora. Ndio tunaambulia sie tena huku pwani si gredi namba 3. Yaani si tunauza vibofya, vingofya. Korosho super wanayo ashabu gesi. Lakini wenyewe wala hawajali. Hashughuliki. Mungu kagawa. Alafu Mungu kile chakula kakificha ndani. Sijui wale walikuwa mnuma numa mpaka akagundua ndani kuna kitu kinaliwa. Sijui nani sijui. Maana ingekuwa tunakula zile bibo zile, tukimaliza tunatupa kile. Lakini watu wanakula yale, alafu na ile wanapekenyua mpaka ndani wakaona kitu hicho kitamu, alkushunat. Hatari kabisa wasikilizaji. Mungu huyo. Sawa sawa eh? Almuhimu unielewe, alla takuna tahtahu hurratun, ili uoe mjakazi usiwe unamiliki nani? Mwanamke huru shaoa, yumkinuhu listimta'u biha, ikawa anajiwezea kuburudika naye mwanamke yule. Fa in kana muzawijan, kama alikuwa kijana mwenyewe tayari ameshaoa, bihurratin, mwanamke huru, kadhalika vile vile, falaisa lahu nikahul ama, hana kabisa yeye kibali cha kumuoa mjakazi, kwa sababu tayari anayo ndoa na ndoa alionayo ni ya nani? Mwanamke huru. Sawaun kanat zawjatuhu muslimatan, ni sawa huyo mkewe alikuwa muslimatan, ni Muislamu, au kitabiyatan, au alikuwa ni katika ahli kitabi, Myahudi ama Mnasara. Na ili gogoro nilipo kubwa kwelikweli kwa wanawachuoni, na kwa sababu ni masala khilafia, wala hakuna sababu ya kugombana. Kuna watu wanasema hakuna kabisa kabisa ahlu kitabi hivi sasa, hawa ni washirikina tu. Lakini kauli ya jumhur ni hawa hawa ndio ahlu kitabi. Sasa mtu anakataa, lakini akimuona huyu Mkristo kasilimu na alioa, anamwambia ndoa yako hiyo hiyo. Unamwambiaje ndoa yako hiyo hiyo na umesema huyu sio? Nyinyi mnanielewa sijui? Wewe unakataa hawa sio, unaikiri vipi ndoa yake? Nyinyi mnanielewa? Lakini jambo lina khilafu. Mimi nakubaliana na kauli ya jumhuri kwamba ndo hawa hawa ndio. Mwingine anasema ahlu kitabi walikoma baada ya risala ya Bwana Mtume Muhammad. Kama walikwisha, aliyemuoa Sayyidina Uthmani Abdullah ibn Umar alikuwa nani? Wakati yule ilikuwa Mtume kashakuja au bado? Nakuulizeni. Tayari eh? Wao waliwaoa walikuwa nani? Sayyidina Uthmani ameoa mara mbili ahlu kitabi akiwa sahaba wa Mtume. Tungemwambia haifai. Sema baadhi ya maneno aliyosema Sheikh Al-Amin Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti na Al-Imam Al-Alusi, kwa wakati wetu ni vema zaidi kumuoa Mwanamke wa Kinasara kunahitaji upevu wa imani yako, vinginevyo atakuzoa wewe, utaenda kule. Mwanamume amepewa mandeti ya kuoa ili apate kutumia nafasi ya dawa kumvuta aingie, si ndio? Lakini sio mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume wa Kinasara, hapana, kwa sababu atavutwa yeye. Haya, twende sawa. Alikuwa huyo mkewe ni Muislamu au kitabiyatan, au ni katika ahli kitabi, hurratan au amatan, alikuwa ni huru ama alikuwa ni mjakazi. Liannahu ghairu khaifin lilanat, kwa sababu yeye haogopei tena masala ya kuingia kwenye zina muda wa kuwa mke anaye. Tumemzungumzia liman khashiya laanata kwa sababu hana nini? Hana mke. We mke unaye. Amma lau kanat la yumkinuhu listimta'u biha, ama laiti ikatokea haiwezekani mwanamume huyu mke aliyekuwa naye kula naye raha duniani. Kwa nini? Lisighariha, sababu kipindi kamuoa mdogo, si anapepea, anasubiria, anafanya kila kitu ila nikaha, Anafanya kila kitu isipokuwa idghamu ndo haifanyiki. Idkhalu shay'in fi shay'in, atanong'ona naye ata, lakini illa nikaha, Kwa kuwa bado mdogo unamsubiria mpaka afikie. Lakini kuna mwingine kile kitendo cha kumuua huyo binti japokuwa mdogo anasubiria, basi ile hali ya mzuka wake ndio unamzidia, anaona kuchelewa kukua kwake, mpaka anamuuliza we vipi, au tukutafutie jeki toka pale, pengine ndio kwanza ana wiki 3 toka muoe. Sawa sawa. Sasa anashindwa kuvumilia kwa sababu mke aliyekuwa naye bado. Akasema au haramiha, au ukongwe, mwanamke aliyokuwa naye kizee sana, haikatazwi, eh? Nyinyi mnanielewa? Yaani kijana mdogo kuoa mwanamke mkubwa haikatazwi. Ndio mfano wake anaambiwa hapa. Wewe unacheka nini? Au haramiha. Shida iliyopo, yani wasomi wanapoongea mambo ya kisomi wanashindwa kutofautisha kwenye lugha na maneno wanayoyatumia. Tunalazimisha baadhi ya maneno wanavyotumia watu wa hovyo na sisi tu tutumie kwa maana zao. Hii ndiyo shida. We ni msomi, inawezekana neno hili wale wanalitumia vibaya walazimishe uhalisia, sivyo hivyo tunalemaa. Kazi ya mashehe ni kunyoosha. Sasa kama unakubaliana na kupinda, maanake kazi ya ushehe imekushinda. Endapo watu wanapinda, unatakiwa uwarudishe hapa, uwanyooshe. Sasa matokeo yake utakutana na mashehe wote wataelewa kunde kwa maana ya mitaani. Shekhe, watoe watu kuwarudishe kunde ni nini? Usiende kwenye maana hizo, au sieleweki. Sasa mashehe wa leo wanapigwa na mafuriko ya maneno ya mitaani. Maneno ya mitaani yamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna yale ambayo yanatumika kwa maana mbovu na kuna maneno ya mitaani yakitumika maana zake sio mbovu. Hapa sio jambo. Jambo ni kwenye maneno ya mitaani yakitumika kwa maana mbovu, kiongozi wa dini shekhe yarudishe katika maana salama.
Wewe ukizolewa na vijana sasa, shekhe na kiongozi, shekhe anakuwa nani? Ikiwa shekhe anazolewa na vijana kwenye maana zao, wewe hutaki kuwarudisha hapa, ndio ile tunasema unakuwa kama mzee katika wale wazee wa hovyo. Yani kadiri anavyozeeka anakuwa kama mung'unya, ndio anazidi kuwa wahovyo. Ya unakutana na mzee miaka 70, na natoaga mfano, mzee wa miaka 70 anajambishwa na mwenyewe anasikia Allah, kijana bado yako nini? We mzee bado yako nini unataka? Wakati sisi tunatakiwa tuvutwe na nani? Na wazee. Wazee nao wanavutwa na wahuni. Dunia imekwisha. Ndio Qur'ani iliposema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Kuangamia kwa nchi, kitongoji, chanzo ni kupinda wale watu wa juu. Jana katika busati la Mtoro, napenda kufuatilia hata kama sio zamu yangu, mtu mmoja aliuliza, hivi shekhe, tumeahidiwa Waislamu ushindi na kuwa sisi watu wa juu, mbona mpaka leo Waislamu tumekuwa madhaifu? Kwa nini ule VIP hauonekani? Sasa unauliza hilo, si dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Lengo nini? Liudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ufisadi umeenea. Hawa Gen Z sababu yake sisi bima kasabat aidi nnas, hatukuwapa malezi bora. Na ndio maana unakutana na Gen Z, watu hawana adabu, wanamwambia mtu chochote mahala popote mazingira yoyote. Unamuona mtu katika mtandao anamtukana rais, waziri, mwingine anamtukana shehe. Shehe huyu kadha kadha, huyu shehe huyu mafuulu bihi. Kwenye mtandao kwenye muyaoni. Na nanyi na mmezidi kung'ang'ania ng'ang'ania viswaswadu. Nenda kaione Gen Z iliyopoteza direction. Kwa sababu nini? Dhahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidi nnas. Demokrasia ilipoanza iliacha uhuru wa kusema. Ndio haya yanatukuta leo, dhahara alfasadu. Yani mtu kuuliza demokrasia eti anajipa kibali cha kutukana. Demokrasia ni kutukanana? Lakini bima kasabati aidi nas, ilipoanza demokrasia tuliweka wazi mlango wa matusi na kashfa. Wanaamini kumtukana kiongozi, kumkashifu kiongozi ndio siasa bora. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati. Sasa Mungu anatuonyesha liudhiqahum ba'dha, ili muyaonje wenyewe mlioyasababisha wenyewe, onjeni joto ya jiwe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Leo nakutana na mwanafunzi anamtukana hadharani mwalimu wake, shehe unazingua. Mwanafunzi amesoma, si ukasikia mahala kutumia vipaza sauti vinavyotoa sauti nje, bidaa. Shehe anaingia kwenye mihirabu anaswalisha, istau istaqimu. Mwanafunzi kaenda kazima, acha bidaa zako shehe. Sisimulii jambo, natoa mfano, jambo limetokea hilo, sitaji mahala. Hakika ninachokwambieni, mwanafunzi kaenda kuzima maiki, anamwambia shehe wake nini? Acha kutuletea bidaa zako hizo shehe. Alafu yupo hapo anasoma kwa shehe. Ufisadi si ufisadi? Hawa mashehe waliokuja na sera za kuwatukana watu wengine, leo wanakutana na wanafunzi wao wanawatukana wao hadharani. Mwanafunzi anamradi shehe wake. Lakini wengine hawajasababishiwa na walimu zao, wamekutana na watu tu wamesomeshwa vibaya. Inna hadha dina kullahu khuluqun faman zadakum fil khuluqi zadakum fi dini. Dini yote unaoiona hii, msingi mama uliotawala ni tabia njema. Mkiona mtu kawapiku kunako tabia njema, basi mjue hata kiwango chake cha dini kipo juu kuliko ninyi. Dhahara alfasadu. Na ndio maana leo Maimamu hawa wanaongopea ndoa za siri na wakishaoa hawajali. Kumbe alitaka urahisi tu, sababu yeye anaona zinaa kwake haimnogei, ngoja niwe kwa siri, akisha nini, kumbe yuko hivi, basi anamtelekeza binti wa watu. Mtulize mkeo. Ya nini ndoa ya siri? Unamuogopa nani? Kama uwezi tu. Zama hizi sio zama za ndoa za siri hizi. Zama za ufisadi, zama za uhovyo hovyo. Ndoa zenyewe kwanza, wanaume wengi sasa hivi wanatawaliwa na wake zao. Unataka siri tena? Huyu ukimuoa tu, huyo mkeo wako atakutana na message la mahalla laha min al-i'rabi. Naye natamba naye. Ulijifanya wako peke yako, kazi unayo. Si umejifanya siri, yeye atakubali asijulikane. Allahumma. Sheikh, hizi ndoa za siri za sasa hivi zote zinasababisha matatizo. Shekhe, kama ingekuwa zama zile za kiswahaba watu wana dini kweli, sawa. Zama hizi zama za kina Mziwanda zama za mashehe anamuita shehe mwenzie duyuthi, zama hizi au nyie muende kwenye mitandao, shehe anamuita shehe mwenzake nani? Duyuthi, anamuita shehe mwenzie khanithi. Maneno hayo hayo yapo kwenye mitandao, mimi nimeona na nimesikia. Shehe anamuita shehe wake, shehe mwenzie nani? Duyuthi ama khanithi. Wewe usishtuke. Ndio mashehe wa sasa hivi. Yaani mtu analilipua neno kumsema mwenzie wala ashtuki kwamba anakwenda kuzalisha kitu gani. Mashehe feki, wanafunzi feki, waume feki, wake feki, wazazi feki, watoto feki. Niseme taratibu hapa nisije nikafukuzwa msikitini. Maimamu feki na maamuma feki. Lakini sio imamu wangu eh. Tayib. Anasema au haramiha, au kwa sababu ya uzee wa ule mwanamke, au ghaibatiha, au kwa sababu ya kuwa mbali yule mwanamke. Inawezekana mume na mke wako mbalimbali, mwanamke yupo ndani huko Itigi kikazi, hampati, si ndio hivyo eh? Au ghaibatiha, au kumbalikana kwake yule mwanamke na mumewe, au jununiha, au yule mwanamke kupata uchizi, hapapatikaniki hapo. Kisogea unaweza ukapigwa hata kipande cha chupa. Usiende tena unajifanya kama ile michezo ya zamani ya Lamtara, nitakukamata dondora tena. Kaasfin, kaasfin, kaasfin. Manake mkeo alikuwa yuko vizuri, sasa kapata mtihani chizi. Unataka uende na fajalahum kaasfin maakuli, kaasfin, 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 kaasfin maakuli, unang'atwa. Chizi huyo. Au judhamiha, au kwa sababu ya kushikwa tatizo la ukoma au baras, au barasin ama nini, mbaranga au nini, au ratqin, au tatizo la kinyama ama kifupa sehemu ya siri. Ratqin, kupatwa na tatizo la kinyama ama kifupa pale mlangoni hapa ingiliki, ratqin. Au qaranin, ama muunganiko. Wanasema qaran kwa mwanadamu tofauti kwa mnyama. Kwa mwanadamu ni kuwa na pembe, kwa mnyama. Qaran kama ni sifa hii ni kwa nani? Kwa mnyama. Ukisikia qaran maana yake ana nini? Pembe. Lakini kama ni mwanadamu qaran, ima ni kuungana kipande hiki cha mbele hapa juu, ama kuungana hizi ndude mbili si nitumie lugha gani? Umeeleweka? Pameungana, pamepatikania paja ndogo tu, yani zimeungana zote pale, nayo pia inaitwa qaran. Ana tatizo hilo, yani mlango huku na mlango huku haufunguki. Wale ambao hawajaoa hawaelewi wale. Omari unasemaje? Umeelewa wewe hiyo karani ya pili hiyo? Eh? Umeelewa? Wallahi.
Tunafahamiana jamani? Au nini hiyo? Au ifdai biha, au tutumie lugha gani? Kugoma kwa mwanamke huyo. Anaye lakini anagoma, hataki. Ifdai biha, yani kupata kwa uvamizi, yani anapata kwa uvamizi, yani mpaka afanye mwanamke hataki. Hivi nani yule aliniambia anapataga kwa kalenda huko? Nani yule? Pata kwa tabu sana. Eh? Inawezekana mwenyewe akanyosha kidole akapata dua la wengi Ramadhani. Hayupo bwana, nimesemelea tu. Fafihi khilafun, katika hali hii kuna gogoro. Wasahihu alhilu, ataruhusiwa kuoa mjakazi liadami faidati hadhihi zauja, kwa sababu hakuna faida anayoipata kwa mke kama huyu. Idh la tamna'u khawfa lanati, kwa sababu mwanamke huyu hamziwii mumewe kuchelea kuingia katika nini? Uchafu. Ashartu lkhamis an takuna al-amatu lmankuhatu muslimatan. Sharti la tano, huyo mjakazi wa kuolewa anatakiwa awe Muislamu, eh? Usioe mjakazi bora mjakazi. Kama ni mjakazi sasa usharuhusiwa mjakazi, lakini mjakazi mwenye sharti awe nani? Antakuna al-amatu lmankuhatu muslimatan, lazima awe huyo mjakazi utakaye kwenda kumuoa, atakayeolewa awe ni Muislamu. Liqauli taala, famimma malakati aymanukum min fatayatikumul mu'minati, ni muqayyad. Basi hata kutoka kwa wale ambao mliowamiliki kwa mikono yenu ya kulia kutokana na wasichana wenu Waislamu. Min fatayatikum mu'minati, kutokana na wasichana wenu Waislamu. Waalam, fahamu hapa sasa, sikiliza. Anna sababa man'i nikahil amati, hakika sababu inayopelekea kumziwia mtu huru kumuoa mjakazi, irqaqul waladi. Hii ndiyo sababu, ni kumtia kwenye utumwa mtoto atakayezaliwa. Ukimuoa mjakazi, mama yule akipata ujauzito, mtoto atakayemzaa naye anakuwa nani? Mjakazi. Irqaqu alwaladi ni kumtia kwenye utumwa yule mtoto atakayezaliwa. Lianna alwalada yatba'u al-umma, kwa sababu mtoto anamfuata mama yake firriqi, sio hivi eh? Firriqi wal hurriya, katika kipande cha utumwa ama uhuru, kwa maana ya kwamba mama yake akiwa huru na yeye pia atakuwa mtoto huru. Mama yake akiwa mtumwa na yeye mtoto atakuwa mtumwa. Wanasheria wana kanuni, wanasema attabi'u tabi'un. Ndiyo maana unaona anayekula embe dodo ikiwa ndani yake kuna yule mdudu yule tukunya tukunya, akimla anahesabiwa hajala mdudu, kala embe, kwa sababu atabi'u tabi'un. Lakini kama yule mdudu alidondoka, ukasema we rudi hapa, ukamrudishia, alafu ukala naye, unahesabika umekula mdudu, sababu umekusudia sasa kumrudisha kwenye embe umle pamoja. Kwa hiyo mtoto anamfuatisha mamie. Washari'u mutashawifun ila daf'i riqi, na mpanga sheria kwa maana ya Allah ashari'u, na Allah subhanahu wa ta'ala mutashawifun, ni mwenye kuhamasisha na kupendelea sana, ila daf'i riqi, kuondosha nini? Utumwa. Falau kanati al-amatu almuslimatu likafirin, sasa endapo kama alikuwa huyo mjakazi mwenyewe ni Muislamu lakini ni mali ya kafiri, Mjakazi ni Muislamu lakini likafiri, lamu ya milki hiyo ni milki ya kafiri. Fahali yajuzu amla, inafaa mwanamume huru kuoa mjakazi Muislamu lakini anayemilikiwa na kafiri? Wajhan, hapo kuna mapito mawili. Ahaduhuma la yajuzu, pito la kwanza haifai, sawa sawa, eh? Na kwa sababu hiyo wayushtaratu kaunu lamati limuslimin, kwa sababu hiyo inashartishwa awe mjakazi mwenyewe huyo Muislamu unayetaka kumwoa limuslimi, awe ni milki ya nani? Muislamu. Kwa nini? Lialla yamlika alkafiru alwalada almuslima, ili isije akamiliki kafiri mtoto Muislamu, kwa sababu yule mjakazi si wa kwake. Kwa hiyo na watoto watakaozaliwa wanafata kwa mama yake wote wajakazi, na bwana wao anakuwa yule yule kafiri. Sasa anamiliki sasa nani? Muislamu. Na makafiri walivyokuwa wapendi Waislamu. Lakini wal asahu aljawazu, na ikiwa jawazu ni kama anavyosema al-Imamu al-Asnawi, aljawazu ma'a al-karaha, aljawazu inafaa lihusuli lislami fil amati almankuha, kwa sababu ya kupatikaniwa Uislamu ndani ya mwanamke yule aliyeolewa, umepatikaniwa Uislamu. Wallahu a'lam. Maswali karibuni kama yapo, kama hamna tufanye dua. Naam baba.